Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.
Kazi gani?
Ni kwenye 50.
Kwenye 50 kwenda 84.
Eh, kwenye 50.
Pale nako kuna kile kibao cha 50. Kwa hiyo tunaweka mstari.
Huko wa mahakamani kutoka 50 anakwenda 84, pelekeni mahakamani. Sawa. Wale ambao kwenye 50 anakwenda 80 au zaidi ya 90, acheni sasa hivi kuandika faini. Sawa.
Yule anayekwenda
Hao wanaokwenda zaidi mwendo hatarishi, sasa hivi acheni kuandika faini.
Sawa. Sawa.
Wakamateni, wawekeni mahabusu, wapelekeni mahakamani.
Sawa. Sawa.
Wakitoka tu mahakamani, tunafungia leseni, tutaondolea sifa ya daraja Z kwamba hawafai kuendesha gari la serikali.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hizi faini wanaweza kulipa.
Sawa.
Kwa hiyo wataendelea kutuchezea tu, wanatuchezea tu, wanatuchezea tu, kwa sababu wanaweza kulipa hizo faini.
Sawa. Sawa.
Hebu zingatieni hilo.
Sawa.
Kamateni, kamateni. Tena sio kukamata. Sasa hivi wanyakueni.
Sawa. Sawa.
Nyakua, nyakua, nyakua kabisa, kamateni hawa.
Wazi hapana. Wazi hapana.
Siwe na muhali na madereva wasiotaka kufuata sheria.
Wazi hapana.
Wasio simama kwenye vivuko, pigeni picha.
Sawa.
Wanao overtake bila kuchukua tahadhari, pigeni picha.
Sawa.
Mwendo kasi, pigeni picha. Makosa yote ya usalama barabarani.
Sawa.
Kwa hiyo hizi tochi sasa hivi zitumike kukamata makosa yote ya usalama barabarani.
Sawa. Sawa.
Tunataka kuhakikisha hii barabara yote watu wote wanafuata sheria.
Sawa.
Tumeelewana?
Wazi.
Sogea huku. Unaitwa nani? Yusuf nani? Unatoka wapi? Unatoka Morogoro unakwenda wapi? Dodoma? Umetoka saa ngapi Morogoro?
Kama saa 2.
Ili eneo hili la Chamwino. Unaona hii ni makazi ya watu.
Ndio, ndio.
Haya ni makazi ya watu. Unapaswa kupita eneo hili la makazi ya watu mwendo gani? Spidi 50. Spidi 50, na hilo unalifahamu. Hapa wewe umepita na spidi ngapi? 108. Kwa nini sasa? Una sababu zozote za kueleza za kufanya upite na spidi ya 108?
Kwa sababu sina, lakini
Upasi kuendesha kama unaumwa.
na tumbo. Hapana, nazingatia tumbo tu limevuruga ghafla. Sijajua nilichokuta.
Sasa sio tumbo limevuruga baada ya kukusimamisha na hasa baada ya kuniona mimi.
Hapana, hapana.
Maana unajua mimi sina mchezo. Ndio maana tumbo limekuvuruga.
Najua mkuu wangu.
Sasa hebu fikiria ingetokea chochote. Hao wataalamu hao wenzetu wa Japani hao ungetuletea matatizo makubwa sana.
Ni kweli mkuu. Sana sana.
Wewe ndio unapaswa kulinda usalama wao.
Sasa hivi kosa.
Umeelewa?
Yaani kikweli namuogopa Mungu.
Wewe ndio unapaswa kulinda usalama wao.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na
Fuata sheria.
Sasa hivi kabisa.
Sheria unazijua kabisa. Umeelewa? Hii si tena. Na sio kwako tu, kwa madereva wote wa magari ya serikali.
Sawa mkuu, nitakuwa balozi kwa wengine.
Hili ni gari la serikali. Gari la serikali. Sasa hivi tunapoteza viongozi, viongozi wanakufa, wataalamu wanakufa. Kwa sababu yenu madereva hamfuati sheria.
Kweli.
Mnaendesha kwa mwendo kasi, mna overtake katika maeneo yasiyostahili. Alafu mnasababisha ajali.
Sasa hivi.
Kila siku huku unasikia, huku unasikia. Sasa nawaambia sasa tunachukua hatua kali. Tunachukua hatua kali sana kweli. Tutawakamata, tutaweka ndani, tutawapeleka mahakamani. Tukiwatoa mahakamani, tunakuja kuondolea sifa ya madaraja sita.
Sasa hivi.
Alafu tuone mtaendesha hapo. Miezi 6 unakaa nje bila kazi. Alafu kutoka huko tunakupa mtihani. Ukifeli mtihani, hatukurudishi madaraja mpaka ufaulu. Sasa hiyo miezi 6 huna kazi. Kama watakupangia kazi nyingine huko, watakupangia wao wenyewe. Umeelewa bwana?
Ndio.
Hatutaki hii. Hii hatutaki kabisa, na hatutaki kabisa. Yaani hiyo operation hii ya nyakua nyakua hii haitawaacha salama. 108 katika sehemu ya 50. Ikitokea dharura hapa utafanya nini? Ukikuta mtu anakatiza hapa utafanyaje? Au gari linageuka hapa utafanyaje? Umesababisha ajali, umeua watu.
Sasa hivi.
Kwa hiyo nasema kwamba wewe kama mfano wa madereva mnaoendesha magari ya serikali, fuateni sheria.
Sawa.
Fuateni sheria, nitawakamata kweli kweli. Hata akiwemo Kiongozi, sisi tutashughulika na nyinyi madereva. Kiongozi tutamheshimu kama kiongozi, nyinyi tutawashughulikia kweli kweli. Na hii ni operation inaendelea. Mimi kamanda mwenyewe niko Dodoma, Morogoro inaendelea, ukienda Singida utakuta nayo, mikoa yote nchini.
Sawa.
Umenielewa?
Hiyo mkuu wangu.
Ni kuhakikisha kwamba ajali zinazohusisha magari ya serikali zinakoma,
Kabisa mkuu, utakuwa balozi.
tunakuchukulia hatua. Mwandikie.